Tanzania. Ilani yetu imejengwa kwenye nguzo kuu saba kama ifuatavyo. Mosi, kukuza uchumi jumuishi kwa kufungamanisha sekta zote za uzalishaji na biashara kwa lengo la kupunguza umasikini wa kipato kwa mtu mmoja mmoja. Mbili, kuboresha maisha na ustawi wa jamii ya Watanzania. Tatu, kuwa na uongozi wenye maadili, utu wa haki za binadamu na utawala wa sheria pamoja na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Nne, kuweka sera na mifumo rafiki ya kodi, tozo na ushuru ili kupunguza ugumu wa maisha na kuvutia uwekezaji kwenye sekta zote muhimu. Tano, kukifanya kilimo kuwa njia kuu ya kukabiliana na umasikini wa kipato na kuliwezesha taifa kuwa na chakula cha uhakika wakati wote. Sita, kutumia fursa za teknolojia kwa ajili ya kujenga uchumi shirikishi na ambao upo jumuishi. Saba, kuhuisha na kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wenzangu, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, katika ilani yetu tuna maeneo yafuatayo ambayo ni maeneo mahususi, yapo 16. Moja, mfumo wa utawala. Mbili, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, maadili ya uongozi. Tano, madaraka ya umma. Sita, huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji, nishati na kwa watu wote wakiwemo watu wenye makundi maalum. Saba, kukuza uchumi. Nane, madini. Tisa, nishati. 10, ardhi na maendeleo ya watu. 11, maliasili na utalii. 12, maendeleo ya kilimo na mifugo. 13, teknolojia ya habari na mawasiliano. 14, miundombinu na uchukuzi. 15, mambo ya nje na diplomasia, na 16, utamaduni, sanaa na michezo. Maeneo haya 16 tumeyachagua tukitambua kwamba tuna majawabu ya kutoa kwenye maeneo haya, tukiamini kuwa yatabeba nguzo kuu na falsafa kuu ya ilani yetu na serikali tunayokwenda kuiunda ya kumwondolea Mtanzania umasikini wa kipato.